Yes, bana, nimekutana na hii kitu mtandaoni. Kumekuwa na majadiliano ya hapa na pale juu ya Mercy Chinwo kuja Tanzania. Sasa nimekutana na baadhi ya watu wanasema kwamba Mercy Chinwo hakufika. Wengine wakasema kwamba Mercy Chinwo bwana huenda hakulipwa pesa yake ikakamilika, ndio maana hajafika. Wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba karibia nusu na robo. Sasa sijui naweza nikaeleweka hapo, ya watu ambao walikuwa katika ukumbi jana wa Mlimani City waliondoka na wakabaki watu wachache kabisa. Sasa niseme hivi kwamba sisi watu wa habari tulikuwa pale, ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yalitokea ambayo yalikuwa nje ya uwezo labda wa kamati, lakini pia kwa Mercy mwenyewe. Na Mercy bwana katikati baada ya Mercy kwamba amepata dharura na ndege yake hivi na hivi na hivi, ilitangazwa, MC ilitangazwa kwamba Mercy atafika, ataingia muda fulani saa 9 za usiku na tutamuona kabisa. Kwa hiyo baada ya tangazo lile, unajua kuna watu wakawa wanatamani kumuona kama vile ambavyo ilikuwa imesemekana kwamba atakuja mapema na akafanya hivi na hivi mapema. Sasa watu, baadhi ya watu waliposikia hivyo, sasa unajua wengine wanakaa mbali, wakaanza baadhi, yani ni baadhi na ni watu ambao wanahesabika ambao walianza kurudi manyumbani, lakini haikuonekana pengo kubwa kwa sababu ukumbi ulikuwa umejaa full na watu walikuwa ni wengi mno. Kwa hiyo ilitangazwa ratiba ya Mercy kufika muda fulani, watu walikaa, yani asilimia ya watu ambao walikuwa wameondoka ilikuwa ni ndogo zaidi ya watu ambao tulikuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale, mwisho wa siku Mercy aliweza, mwisho wa madakika Mercy aliweza kufika na vibe lake lilikuwa kubwa mno. Yani vibe la Mercy Chinwo kuingia pale Mlimani City ama kukanyaga ardhi ya Tanzania lilikuwa kubwa mno, kwa sababu watu wengi walikuwa na shauku kubwa ya kumuona Mercy, lakini baadaye waliweza kumuona na Mercy aliweza kuimba zile nyimbo ambazo Watanzania wanazipenda. Aliimba Jesus You Love Me Too Much, akaimba Wonder, akaimba na nyinginezo. I say, kama unavyoona katika clip hapo chini, Mercy alikuwa akiimba na watu walikuwa nyomi, na nadhani baadhi ya watu walirudia njiani. Yani, oya bwana nenda, mimi na wewe baki bwana, mimi naenda, lakini akifika wewe niambie. Hivyo kwa hiyo ukumbi ulikuwa umejaa. Sasa nataka niweke tu sawa hapa ile kitu kama Mercy alifika na hakukuta watu sijui na nini, watu walikuwa nyomi. Yani aisee, ukumbi ulikuwa umejaa. Tanzania tuna upendo, tunampenda Mercy pamoja na kuwa usiku mkubwa, lakini watu walikaa walimsubiri mpaka akafika na wakabarikiwa, na tumetoka pale asubuhi. Ya, tumetoka pale asubuhi. Kwa hiyo sijui Mercy hakuja kwa sababu hakulipwa pesa nene lele. Jamani, hebu tuachane, yani tuache hizi mambo. Yani tuache hizi mambo. Mwisho wa siku tujue kwamba Mercy alifika na akafanya hivi na hivi na kila kitu kikaenda poa na watu mioyoni mwao walifurahi hivyo. Kwa hiyo pongezi nyingi ziende kwa VVC, lakini pia kwa mlezi wa VVC ambaye ndiye ambaye amemleta mtumishi wa Mungu Mercy Chinwo kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo baadhi ya watu nadhani tumewekana sawa kwamba Mercy amechelewa kufika kwa sababu gani, mara hakufika kabisa. Mercy alifika Tanzania jamani. Hebu nendeni katika YouTube, kumbuka tumeweka hizo clip za mapokezi, tumeziweka kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo hebu nendeni katazameni, alafu nadhani tutakuwa tumeelewana. Langu jina ni Kisabela na hii ni Bella TV.